Ila tunataka tuone namna ambavyo kile unachojizoeza kutazama hatimaye kinaweza kikakufanya ukawa ndiye wewe. Yaani ukitazama parachichi muda mrefu unaweza ukawa parachichi. Niliwahi kuishi na kijana mmoja, alikuwa anapenda sana kutazama movie za ngumi. Yaani raha yake ukihamisha channel ukirudi anatazama ngumi. Alifika kiwango hata sokoni anashtua mtu. Ndipo anagundua kumbe niko sokoni. Yaani kile alichojizoeza kutazama kilifika mahala kikawa yeye. Kwa hiyo alimuhamisha Bruce Lee akawa yeye. Yaani aliwahamisha wale kina Arnold aliyokuwa anawatazama kwenye runinga, hatimaye wakawa yeye. Naweza nisisome mafungu mengi, lakini nianze na hili moja. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa lugha nyingine nataka kusema hivi, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa Mkristo mzuri, ukizoea kuongelea uchawi utaroga. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mwanzo 30 ukianzia mstari wa 37 una kisa ambacho usipokuwa makini unaweza kudhani ulifanyika uchawi. Naanzia fungu la 37. Yakobo akatwaa fito za mlubna mbichi, yaani akatoa fito fulani. Fito ni matawi fulani ambayo hayajawa makubwa sana kama shina. Akatoa fito, na kwa sababu neno linalofuata ni za, maana yake nyingi zaidi ya moja, za mti wa mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Kwa hiyo ilikuwa kama mti fulani, akafanya kama kuzichubua mpaka afikie ile ngozi ya mti wenyewe ya ndani nyeupe. Kwa hiyo kuna mahala likawa linabaki ganda, kuna mahala analitoa. Kwa hiyo katengeneza kama picha ya pundamilia. Kwa hiyo unaona weupe na rangi nyingine ya ule mti unapokuwa mbichi jinsi unavyokuwa. Fungu la 38, akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji, pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa maji. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito. Hayo maneno ni ya thamani sana. Hawakupatia mimba popote, walipata mimba wakati mimba inaingia, macho yao yanatazama zile fito. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo cha msingi kwenye ile mimba sio dume aliyepanda, kile ambacho jike alikuwa anakitazama ndicho kitamfanana mtoto. Hiki kisa ukikisoma haraka unaweza kudhani ni uchawi. Mazoea na uzito wa tabia. Kwa hiyo wale ng'ombe walipokuja wakanywa maji, majike yakiwa yanatazama zile fito zilizo na mistari ya pundamilia. Fungu la 39, Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Fito zilikuwa na athari kubwa kwa zile mimba. Kwa hiyo ungeliweza kukuta jike halina mistari, dume ni jeusi, ila mimba ni ya fito. Sabato, unanielewa vizuri? Mstari wa 40, na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akafanya ujanja. Yakobo akachukua kondoo wale wote wa kwake, akawa anawatazamisha kwa wale waliozaliwa wenye mistari, ili nao wakibeba mimba wazae wenye mistari. Alafu yasio na mistari akatazamisha kwa wale wa Labani. Usichague kuwa mshamba kama Labani maishani mwako. Usiruhusu kondoo zako kukodolea macho wale weusi. Hakikisha kondoo zako zinakodolea macho wenye mistari, kwa sababu zikikodolea weusi zitazaa weusi. Mstari wa 41, ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hawa wanyama. Unajua Yakobo ni mchungaji wa mifugo. Sasa wameshaweka makubaliano kwamba katika mifugo wote wanaozaliwa atakayezaliwa na mistari ni wa nani? Wa Yakobo. Sasa Yakobo amekuwa mjanja, anaangalia kila mnyama mwenye nguvu, yani mwenye afya. Akiona amebeba mimba, anamwelekeza kwenye fito. Hivi mnanielewa vizuri? Akiona dhaifu dhaifu nalo lina mimba, analielekeza kwenye wale weusi ili liwe la nani? La Labani. Labani akawa hajajua siri. Kwa Yakobo akihisi tu huyu jike ana mimba, anaanza kumzoeza kuangalia wale wenye mistari. Anamswaga, anaelekea ule uelekeo. Alafu yule mwenye mimba naye kwa sababu ya kile alichokiona, taswira inaingia ndani, inakuwa ndio mtoto. Wakajikuta wanyama wote wenye afya wana mistari. Akizaliwa mnene mwenye afya ana mistari, kwa hiyo ni wa nani? Wa Yakobo. Kakizaliwa kembamba au kalemavu keusi, kwa hiyo ni kanani? Kalabani. Labani akachukia, akaona kuna mchezo unafanyika. Narudia fungu la 41. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Nimegundua kitu. Hoja sio mnyama wako kubeba mimba. Yaani badala ya kuhangaika kutafuta dume zuri lenye afya, wewe tafuta dume lolote, ila hakikisha yule jike yuko katikati ya fito. Maana kama yuko kwenye fito atazaa wanaofanana fito. 42. Lakini wanyama waliodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. 43. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Kwa hiyo labda kwenye 100 wakizaa unakuta 90 wana mistari. Maana Yakobo alifanya ujanja. Yakobo alitumia muda mwingi kuchunguza wenye afya na kuhakikisha anawaswaga kuelekea kwenye zile fito. Nikajifunza jambo moja kubwa la kwanza, kile macho yetu yanachokitazama Kina sehemu kubwa ya kutufanya tuwe hivyo. Hebu sikiliza nukuu hii ya Roho Nabii. Nimeipenda hii nukuu. Mama White anasema, hii ni Ellen G. White Gospel Workers, ukurasa wa 479. Sasa mimi nimetafsiri. Anasema tendo la kuangalia maovu ndani ya watu wengine huleta maovu ndani ya yule anayeangalia. Hayo maneno ni madogo. Kwa kutafakari makosa ya wengine tunabadilishwa na kufanana na wenye makosa hayo. Hii nukuu iliniogopesha. Kwa kumwangalia Yesu na kuzungumza juu ya upendo wake na ukamilifu wa tabia yake, tunabadilishwa na kufanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, kwa kutafakari juu ya mfano wake mzuri aliyotuachia, tunainuliwa juu na kuketi katika angahewa safi na takatifu la uwepo wa Mungu. Na mwisho anasema, tunapodumu kuwepo hapo, nuru inamulika kutoka kwetu na kuangazia wote wanaotuzunguka. Eti tukimtazama Yesu, ile nuru inamulika kwetu, alafu ikimulika kwetu inapiga inakwenda, wengine wanaiona kutoka kwetu. Nimejifunza jambo moja. Kadiri macho yako yatakavyoangalia fito zenye mistari, utazaa kitu kinachofanana na fito. Kadri unavyokuwa maarufu kuangalia futuhi, muda sio mrefu utaanza kuwa na tabia za futuhi. Hivi mnanielewa vizuri? Yaani kwenye maisha yako kuna vijana miaka michache ya nyuma alipoibuka Joti, kuna vijana walibadili kutembea. Wengine mimi nikawa nadhani ni kilema, kumbe anaigiza. Mungu anatutaka kama Wakristo tuwe wajanja kama Yakobo. Tuwe makini katika kuchagua ni nini macho yataona. Tuwe makini katika kuchagua ni nini tutajadili juu yake. Anasema tukitumia muda mwingi kujadili wa dhambi, muda sio mrefu tutafanya dhambi zao, maana ndizo zilizojaza fikra zetu. Lakini anasema tukitumia muda mwingi kumjadili Yesu, tutabadilishwa tufanane na nani?
Na Yesu.
Kwani hamjui kisa cha mitume? Yesu alipokamatwa, wanamwendea Petro, anasema, yaani wewe hata unavyoongea unaongea kama nani?
Yesu.
Na walikuwa tuna miaka 3 na Yesu. Vipi wangekuwa naye tangu kuzaliwa? Miaka 3 wanaonekana wanafanana na Yesu mpaka wanawafananisha kana kwamba ni wao, wao ni Yesu, na wao bila kujua. Petro anawaambia, wewe acha dharau, mimi simjui mtu. Nataka niseme jambo fulani hapa. Unataka kuwa na tabia njema, unataka kuwa Mkristo mwadilifu, usipoteze muda kubeba magongo mpaka uwe kilema wa bega. Tumia muda mwingi kuzungumza habari za Yesu.
Amina.
Tumia muda mwingi kutazama vitu ambavyo vinatengeneza tabia ya Yesu ndani yako. Automatically utafanana na Yesu. Nina habari inayonifurahisha. Unajua wakati Mungu anafanya baraka zote hizi, bado anazifanya kwa Yakobo, sio kwa Israeli. Yakobo ambaye jina lake ni mdanganyifu, bado Mungu anaweza kubariki hata wadanganyifu. Nikajifunza kitu kimoja. Ujumbe huu nataka niwaambie, hauko maalum kwa ajili ya watakatifu. Uko maalum kwa ajili ya wadhambi kama Yakobo, kama mimi, kama wewe, ila unatuelekeza cha kufanya ili tumfanane Yesu. Badili mazungumzo yako. Badili vipaumbele unavyotamani kutazama.
Itakuwa sio rahisi kama bado unavutiwa na movie ambazo zinakunyima nafasi ya kurudi kanisani jioni siku ya Sabato, alafu ukatarajia tabia ya Yesu ndani yako. Utakuwa na tabia kama ya Sarafina yule wa kwenye movie. Kuna mwanamke niliwahi kumuona siku moja kwenye movie, yeye kazi yake ni kukwida wanaume. Akimwambia mwanaume nenda sokoni uje na parachichi, asipolete anakwidwa. Nataka nikuhakikishie mama uliyeko hapa, ukizoea kumtazama huyo utamkwida mume wako. Kwa sababu vile vitu unavyovitazama vimewekwa sio tu ishie kuona, ila utengeneze kitu fulani maishani. Na hama kwenye muktadha wa kiroho na kuja kimwili. Inaaminika, hata wanasayansi wanathibitisha, mtu akifanyiwa unyama asipotobolewa macho, jicho linarekodi kila kitu. Asipotobolewa macho, waliomuua watajulikana. Kama jicho la kwako hili ni kamera lina save, una GB ngapi ulivyo save tangu umeanza kutazama mambo maishani mwako? Kuna watu kwa sababu furaha yao ni kutembelea baa, wana GB 90 za konyaki kwenye macho. Utawaza ulevi. Yakobo anatambua sayansi moja. Nimejaribu sana kufuatilia kwenye commentary na waandishi wengine kuona hivi wazo hili lilimtokea wapi, Yakobo alilipataje? Unajua hii ni akili kubwa sana. Alipataje wazo hili? Hili ni wazo la mtu ambaye ni zaidi ya mwanasayansi. Kukaa chini ukatafakari ukasema nitengeneze fito, nifanye hivi, maana ng'ombe wakitazama sana wataona. Mwandishi mmoja anasema huenda uzoefu wa Raheli ulimfanya akajua. Unajua alichunga miaka 7, kila akitoka kuchunga jicho lake linaona Raheli tu. Na ndio maana alipobadilishiwa usiku akaletewa, unajua Biblia inasema alipewa usiku ili asimjue. Yule ambaye jicho limezoea kumtazama, hata kama hajafunuliwa shera unamjua. Yakobo akasema sio huyu, sio yeye. Inawezekana jicho lilikuwa halijamuona, huenda tu alishika labda kifua hivi akasema hizi sio nyama za Raheli. Maana jicho lilishamsevu Raheli kwenye akili. Tuliwahi kuishi na bwana mmoja alikuwa mlemavu wa macho. Yaani unaweza ukapita hapo afu anakuambia, pastor nakuona, pastor nakuona. Na haoni. Tukawa tunaambiwa yule bwana Mungu amempatia uwezo mkubwa wa harufu. Ukipita kwake mara mbili anakutambua kwa harufu. Na unajua wanasayansi wanathibitisha, wanasema kiungo kimoja huwa kikipoteza uwezo, ile nguvu huwa inahamia kwenye kiungo cha pili. Kwa hiyo nguvu za macho ziko puani kwa yule jamaa. Musa, unaweza ukavunga unapita kimya kimya, anakuambia Musa wapi? Kwa sababu ya kile alichojizoeza kuwatambua watu kwa hisia fulani. Imefika mahala imekuwa tabia yake. Yakobo anafika mahala anajua kama nataka nifanikiwe nifanye kitu fulani cha tofauti hapa. Wanyama hawa kwa kutazama muda mwingi, hasa wakati wanabeba mimba, watazaa kile wanachokitazama. Kuna wakati hatuwezi kubadilishwa na mahubiri ya hapa kwa sababu yanatujenga kwa nusu saa, ila baada ya hapa tunakwenda kuangalia machafu. Tunakwenda kupiga stori za masengenyo dhidi ya majirani, dhidi ya ndugu, dhidi ya marafiki. Hayo yatakuwa ndio tabia yetu, sio mahubiri ya hapa mimbarini. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa unamuona Yakobo wakati anamtegemea Mungu amfanikishe katika mpango wake. Mtazame Labani anachokifanya, sura ya 31 Kianza fungu la kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo badala ya kupata akili, namaanisha Labani, badala ya kupata akili akamshirikisha Yakobo kumuuliza, wewe unafanyaje rafiki yangu? Mbona wakwako ndo wanazaliwa wengi? Yeye akachukia. Sasa anapomchukia anamfanya Mungu anasema, amekasirika. Sawa, fanya kitu kimoja Yakobo, tuondoke, mimi naenda na wewe, tumwachie mji wake na ng'ombe wake weusi na vilema. Ukiendelea na hiki kisa, Yakobo akafungasha. Halafu ukienda pale mbele unakutana na mafungu yanashangaza. Watoto wa Yakobo kina Lea na Raheli wanaanza kuuliza, ina maana baba yetu ameamua kutudhulumu, hajatuachia hata chochote, amebeba. Watoto wa Labani wanasemaje? Yakobo ndiye amebeba mali za baba wake.
Yeah.
Za Yakobo wanasemaje? Baba ametudhulumu, yaani hajatupatia kitu hata kimoja. Yakobo akaneemeka, na wakati huu bado ni Yakobo. Hebu niwaulize swali, atakapokuwa Israeli mibaraka itakuwaje? Jifunze kuangalia mambo mazuri. Washiriki, nataka niwaambie, ninawapenda, ninawathamini. Mungu atengeneze roho njema ndani yetu, tutamani kuona mambo mazuri.
Amina.
Jifunze katika kila jambo linalofanyika, zungumzia uzuri wake. Usitafute kuzungumzia ubaya katika kila jambo. Kuna watu wana karama ya ajabu, sijajua kama ni karama. Unaweza ukasimama hapa hata unahubiri kama mimi hivi, hili somo na mahubiri yote hajayajua. Yeye anawaza tu, hivi pastor, ile suti mliiona, ujumbe ulikuwa mzuri ila nguo. Jifunze katika kila nafasi. Ukikuta hata kinachofanyika ni kibaya, ikiwa kuna wema ndani yake, zungumzia ule wema, itakufanya kuwa mwema.
Amina.
Ukijifunza kuzungumzia ubaya na udhaifu, wewe mwenyewe utakuwa dhaifu. Niliwahi kupewa kisa, mama mmoja aliyezoea kusikiliza wimbo fulani wa kwaya tangu akiwa na mimba ya mwezi mmoja. Aliishi kwa furaha ya ule wimbo, ya kumchosha, ametoka kazini amechoka, anakuja anakaa, anaseti redio, ule wimbo unapiga. Alipojifungua akakaa na mtoto wake miezi mitatu, akapanga safari kwenda kusalimia wazazi. Siku alipofika nyumbani kwa wazazi, mtoto alikesha analia usiku kucha. Wakafanya yale mambo yao, mwiteni jina la kwao, wakaita jina, akaongeza ki ya kulia. Wakafanya ujuzi wote, mtoto analia. Ndipo mama akasema, huku ugenini kumekuwa kuchungu, ngoja turudi nyumbani tukatulie, labda mtoto atakuwa na shida, akikaa vizuri tutarudi. Waliporudi nyumbani, mama alipofika akawasha ile redio, mtoto akanyamaza. Kumbe alikuwa amemisi ule wimbo wake aliozoea kuusikiliza tangu akiwa ndani ya tumbo. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kutazama vitu vibaya kuna haribu tabia njema. Yakobo hakutumia uchawi, hakutumia dawa, hakutumia akili fulani ya kufanya uhuni ili aibe. Mungu alimwambia jambo moja, wanyama hawa watazamishe kwenye kitu fulani, kwa kukitazama hicho watazaa watoto sawa na kitu hicho. Mimba za wale wanyama hazikutegemea baba yao na wale watoto wa tumboni, zilitegemea kile ambacho majike yalikikodorea wakati akishika mimba. Soma Biblia yako, ndiyo nataka nikuhakikishie, Utaweza kuisoma masaa 24, utaisoma nusu saa, utaipaki. Yaliyosalia ndio yanayotengeneza tabia yako. Yale unayoyaona, yale unayotembelea, yale unayojadili, maana hayo nataka niwahakikishie yana masaa sio chini ya 20 kwa siku kwako, ila Biblia ni nusu saa. Lesoni ni robo saa. Mkinipenda mtazishika amri zangu, ni nusu saa. Tena mbaya zaidi, haiongelei wewe, inaongelea wana wa Israeli. Kwa hiyo kuna muda inapoteza hata radha. Maana kukuta ujumbe unakuongelea wewe. Ni waimbaji wa vijana tu, Mungu awabariki. Ni ngumu kwa watu 5,000 kumuimbia mtu mmoja. Leo mmenikumbuka na mimi kati ya kanisa zima, mchungaji ubarikiwe, na nyinyi Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa sababu Biblia haina mafungu ya kwetu moja kwa moja, wakati fulani tutaisoma robo saa, dakika 20 tutaweka kando. Utasoma Qurani yako na msahafu kwa muda mfupi, utaweka kando. Unaenda kwenye vijiwe vya kahawa, hapo ndipo ilipo tabia yako. Unamsikia mtu yuko hapa anakuambia, unajua jana Trump na Bill Gates kidogo wazichape. Trump na Bill Gates wako Marekani, anayetoa hizo habari yuko kwenye kijiwe Nyankumbu. Ukijaribu kuwaza, yani wala anaoongelea hayupo mjomba wake, unawaza huyu anazipata wapi taarifa ya habari wewe ulisikiliza? Hakuna. Hivi mnanielewa? Msidanganyike. Sehemu kubwa ya kule tunakotembelea, yale tunayojadili, yale tunayotazama, vile tunavyokula, vile tunavyokunywa, hivyo vitatengeneza hatima ya maisha yetu. Zoeza macho kutazama kitu kizuri, kitatokea kitu kizuri. Zoeza kinywa chako kunena mema, yatatokea mema ndani yako. Ukijiweza kusema, yaani huyu kaka namchukia, namchukia, nataka nikuhakikishie siku chache zinakuja, jirani yako ataacha kukusalimia, kwa sababu kile unachotaka utendewe na wewe watendee wenzako hivyo. Vile unavyovaa ndivyo utakavyokuwa. Hayo ndiyo maisha yako. Ukimchagua modo wako kuwa Diamond, utakuwa Diamond. Alivyo baba ndivyo walivyo watoto. Ukijizoeza kumwambia mwanao kichwa kikubwa kama bomu la nyuklia, nataka nikuhakikishie huyo mtoto muda sio mrefu atakuwa bomu kwako. Utakula kichapo siku sio nyingi. Na huwa nawashauri wazazi, sipendekezi sana kumnunulia mtoto mdoli wa pisto. Wanatishiana tu. Ngoja nikwambie, usishangae akiwa jambazi, kwa sababu umeamua kumpa jaribio la kuua watu. Yakobo anawatazamisha ng'ombe wake na kondoo wake kwenye fito. Hakuhangaika kuswaga madume, nendeni mkapande. No, alijua hapa cha thamani ni kile watakachokuwa wanakitazama saa ile mimba inaingia. Mimi sitaki kuongelea familia yako, ile mimba ambayo labda iliingia wakati ndo mwanamke amemaliza kumpiga hedi na mimba ikaingia. Wewe ndio unaweza ukajua atakayezaliwa ni nani, ila mimi naongelea ng'ombe wa Yakobo. Kile kilichofanyika saa ile wakati mimba inaingia kilitengeneza hatima ya atakayezaliwa. Usitumie muda mwingi kutazama ng'ombe weusi, tazama wenye madoadoa. Kwa kumtazama Yesu tunashinda. Wimbo namba 125. Uniangalie atwambie.